Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, dunia sasa imeweza kubadilika na kumekuwa na mambo mengi ambayo hutokea katika jamii, ambapo hii hutokana na wingi wa watu na pia mabadiliko ya jamii, na mengine kwamba huweza kufanya watu kunyanyua matukio ambayo ni ya ajabu na pia kustaajabisha. Na mara nyingi matukio hayo yanachochewa na vitu kama viwili kama sio vitatu. Cha kwanza ni elimu, cha pili ni pesa na cha tatu ni kutafuta mafanikio. Na sio kila matukio ya ajabu ambayo yanatokea katika jamii yetu yanakuwa yana mipango hasi au yanaleta matukio ambayo yana faida kwa jamii, bali mengine huleta hasara. Kwa sasa barani Afrika, nchi ya Nigeria ndio nchi yenye watu wengi zaidi na ukilinganisha na nchi nyingine hapa Afrika, na pia ndio nchi ambayo ina ukuaji wa kasi sana wa kiuchumi na wanaendesha vizuri sana uchumi wao. Lakini hivi karibuni bana, kuna mchungaji ameanza kampeni za kuwashawishi waumini wake kuhamia nyumbani kwa ajili ya kuingoja siku ya kiyama na kusubiri lango la mbinguni lifunguke, waingie kwenda mbinguni, ambapo ameweka tozo ya takriban shilingi 400,000 kwa kila mshiriki ili kwenda mbinguni. Kwamba sasa mchungaji huyu amewaambia waumini wake kwamba mbinguni lazima watu wapate tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kama kweli mtu anahitaji kwenda mbinguni, sasa usafiri umekuwa wa shida, at least atoe shilingi 400,000 ili wakae pale kwake wasubirie basi kiama kifike, na lango la mbinguni likishafunguka basi ataweza kuwalipia na waingie mbinguni. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mambo ni mengi yanatokea na watu wengi sana wanaamini mambo kama haya, na mtu akishaingia katika imani basi ni rahisi sana kuamini kuhusiana na hili. Je, wewe mpenzi mtazamaji, kuhusu hili swala unaona ni sawa au sio sawa? Na kwa mfano ingekuwa ni wewe umeambiwa utoe 400,000 uingie mbinguni, ungeweza kutoa shilingi ngapi? Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.